Hatimaye Saidi Lugumi amekutana uso kwa uso na waziri wa mambo ya ndani nchini Tanzania Kangi Lugola baada ya kuagizwa IGP Simon Sirro kumfikisha ofisini kwake kwa lengo la kutoa maelezo juu ya mkataba alioingia na jeshi la polisi kufunga mashine za kielektroniki zenye thamani ya shilingi bilioni 37 za Kitanzania na kushindwa kumaliza mradi huo kwa wakati uliokusudiwa katika vituo mbalimbali vya polisi.
Majira ya saa 2 asubuhi. Amekuwa muungwana, amekuja yeye mwenyewe. Nimepata fursa ya kuzungumza naye na kujadiliana naye kwamba mfumo huu ambao unalenga kudhibiti uhalifu aweze kuukamilisha. Fedha za serikali haziwezi zikapotea bure. Lugumi amekubali na ameomba tumpe miezi 4 ili ahakikishe mfumo huo anaukamilisha na kuukabidhi kwa jeshi la polisi ili mfumo huo uweze kufanya kazi kama ilivyokusudiwa. Lakini nimemuonya kwamba kazi yangu kubwa ni kuhakikisha ile mahakama ya mafisadi ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais, mahakama hiyo bado ina upungufu wa wateja, bado ina uhaba wa wateja kwa maana ya mafisadi. Kwa hiyo miezi 4 aliyoiomba endapo itakamilika na yeye hajafanya hivyo, basi haraka sana nitahakikisha anakuwa mteja wa mahakama hiyo. Hatuwezi kukubali mahakama hiyo ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya wale ambao wanachezea fedha za serikali ikawa na uhaba au ikakosa wateja, ili hali watu kama hawa wanazurura mtaani. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yamejiri siku ya leo.
Wakati huo huo, Waziri Lugola amemtaka Mheshimiwa Zitto Kabwe kujisalimisha kwa jeshi la polisi baada ya kufanya mkutano usio rasmi na kudaiwa kutoa maneno ya uchochezi. Lakini Zitto amejibu maneno haya baada ya kupewa agizo hilo na Waziri Lugola kupitia ukurasa wake wa Twitter. Waziri hana hayo mamlaka. Kama polisi wananitaka watoe wito kisheria, nitakwenda. Naendelea na kampeni za mbunge Buyungu ambapo tunamuunga mkono mgombea wa madiwani wa kwenye kata kadhaa. Na shauri waziri ampate kwanza yule mbwa wa polisi bandari. Hayo ni maneno ambayo aliyojibu Mheshimiwa Zitto Kabwe kupitia ukurasa wake wa Twitter.
Kujihusisha na kutukana viongozi na kutoa lugha za kichochezi. Nataka niwaambieni Watanzania, nimekwisha kemea jambo hili na nimesema chaguzi zote zinazoendelea hivi karibuni na zitakazoendelea mwakani na milele na milele, nimesema hakuna ambaye atapona kama ataendelea kutukana viongozi na kutoa lugha za uchochezi. Na ndiyo maana juzi katika jimbo la Saidi Bungara alimaarufu Bwege, Mheshimiwa Zuberi Zitto Kabwe alikaidi agizo hilo na akaenda kufanya mkutano kwenye jimbo lisilo la kwake na akatoa kauli za uchochezi. Zitto Kabwe mahali popote alipo ajisalimishe kwa mkuu wa polisi wa mkoa wa Lindi ili achukuliwe hatua stahiki.